Kuna aina nyingine ni hii ni tamattu ifrad. Ifrad akinuia ananuia hija moja kwa moja.
Okay.
Atafika miqat. Miqat ni mahali maalumu pamewekwa. Sisi upande wa Afrika Mashariki na upande wa Yemen tuko na miqat moja, mahali paitwa Yalamlam. Kwa hivyo tunanuia pale hija.
Mm.
Huyu ni mtu anayefanya ifrad, ananuia hija, halafu atakwenda zake na ihram mpaka tarehe 10.
Mm. Mm.
Inshallah iwe ni mfungo pili, lakini hatofungua ihrami yake mpaka ile tarehe 10. Atawakifa Arafa, atahiji, halafu ile tarehe 10 atafungua ihram baada ya kwenda kupiga jamra yule shetani, kisha itakuwa nini hino asherehekea idi yake.
Mm.
Huyu ni tofauti na yule wa kwanza. Huyu hachinji mnyama, lakini akifungua ihram yaumun nahar, ile siku ya Eid, baada ya kuja Maka kuja kufanya kutekeleza ibada ya tawafu la ifadha, basi atafunga tena ihram, atanuia umra, atafanya umra.
Mm. Mhm. Okay. Mhm.
Sasa yule mtu wa tamattu akisha kufanya umra, yule nusu ya hija huwa shamaliza.
Mm.
Nusu ya umra, nusu ya hija shamaliza.
Hija. Mm.
Halafu huyu sasa mwenye kufanya ifrad baadaye, baada ya Idi na kupiga mawe siku tatu kule Jamarat, mpaka Idi tatu, akimaliza akishuka Maka atafanya tawafu ifadha, ama pengine alipata nafasi akaenda akafanya tawafu ifadha, halafu akafunga tena ihram, lakini atatoka ende miqati.
Mm. Naam. Mm.
Miqati ya mtu ambaye ataka kuhirimia ndani ya Maka iko mahali paitwa Tan'im, Masjidi Aisha, Sayyidatina Aisha radhiallahu anha, panaitwa Tan'im.
Mm.
Atakwenda, ni msikiti mzuri, maridadi, nadhifu, mzuri sana, utapenda wewe ukae pale. Utahirimia, halafu utarudi haram Maka moja kwa moja. Utaingia huku na ihram zako, utatufu mara 7, utasai mara 7, utakata nyele, utamaliza ibada yako ya hija.